Mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke.
Mfahamu Bi Samia Suluhu Hassan. Bi Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27, 1960 visiwani Zanzibar, ambapo alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1964 na mwaka 1972 katika shule tofauti tofauti katika visiwa viwili vikubwa vinavyounda kisiwa cha Zanzibar, ambavyo ni visiwa vya Unguja na Pemba. Samia Suluhu Hassan alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chwaka iliyopo kisiwani Unguja na baadaye alihamia shule ya msingi Ziwani iliyopo kisiwani Pemba kabla ya kurejea kisiwani Unguja na kumaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mahonda. Elimu ya upili ama sekondari alisoma kati ya mwaka 1973 mpaka mwaka 1976, ambapo kama ilivyokuwa kwenye elimu ya msingi, Samia Suluhu Hassan alisoma shule mbili tofauti, ambapo alisoma kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari ya Ng'ambo iliyopo visiwani Unguja kati ya mwaka 1973 mpaka mwaka 1975 kabla ya kuhamia sekondari ya Lumumba iliyopo kisiwani Unguja mnamo mwaka 1976 ambapo alihitimu kidato cha nne. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Samia Suluhu Hassan hakujiunga moja kwa moja na masomo ya chuo, kwani mwaka 1977 aliajiriwa kama mchapishaji katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo alipanda mpaka ngazi ya kuwa afisa mipango serikalini kati ya mwaka 1987 na 1988. Wakati akiwa mtumishi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Samia Suluhu Hassan alikuwa akijiendeleza kielimu, ambapo alisoma kozi fupi mbalimbali ikiwemo ya cheti ya takwimu kabla ya kujiunga na Taasisi ya Maendeleo na Uongozi ya Mzumbe Morogoro, ambapo alihitimu stashahada ya juu ya utawala mnamo mwaka 1986. Kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994, Samia Suluhu Hassan alisoma stashahada ya uzamili ya uchumi katika Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo nchini Uingereza. Kiu ya Mama Samia Suluhu Hassan kujiendeleza kielimu haijawahi kufikia ukomo, kwani mwaka 2015 alihitimu shahada ya uzamili katika maendeleo ya uchumi ya jamii katika programu ya ushirikiano kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire cha nchini Uingereza. Samia Suluhu Hassan aliolewa miaka miwili tu baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari kule visiwani Zanzibar mnamo mwaka 1978, ambapo alifunga pingu ya maisha na Bwana Hafidh Ameir ambaye wakati huo alikuwa afisa kilimo katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wawili hao wamejaliwa watoto wanne, ambapo mmoja kati ya wanawe, Wanu Hafidh Ameir, aliyezaliwa mwaka 1982 ndiye anayefuata nyayo za mama yake, kwani ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibar. Samia Suluhu Hassan, mbali na kuhudumu serikali tangu amalize masomo yake sekondari akiwa na umri wa miaka 16, alipata kufanya kazi na mashirika ya kimataifa, ambapo kati ya mwaka 1992 mpaka mwaka 1994 alifanya kazi na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula, ambapo alihudumu kwa nafasi ya afisa miradi. Mbali na kufanya kazi serikalini na katika shirika la Umoja wa Mataifa, Samia alipata kufanya kazi na taasisi zisizo za kiserikali kwa miaka karibuni 10, akijikita zaidi katika harakati za usawa wa kijinsia. Alijiunga rasmi na siasa mwaka 2000 wakati alipochaguliwa kwenye Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kama mjumbe maalum. Kuingia kwake kwenye siasa kulimfanya nyota yake kuanza kuchomoza katika medani za kisiasa na uongozi ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa afya, jinsia na watoto. Uteuzi huo ulifanywa na rais wa kipindi hicho, Amani Karume. Mwaka 2005 Alichaguliwa tena kuwa mjumbe maalum wa kuteuliwa upya kama waziri, wakati huo akipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya visiwani. Mwaka 2010 alitia nia ya kuwania uwakilishi ambapo alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi huko Zanzibar. Nyota ya Mama Samia Suluhu Hassan ilivuka mipaka, kwani mwaka na muda mfupi baada ya uchaguzi mkuu wa 2010 alichomoza kwenye Baraza la Mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuteuliwa na aliyekuwa Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihudumu chini ya makamu wa rais Mohamed Gharib Bilal. Mwaka 2020 aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli, wakati akiomba ridhaa ndani ya chama chake ili apeperushe tena bendera ya CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huo, kwa mara nyingine alipendekeza Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza wake, ambapo ushindi wa chama chake ulilinda historia ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo nimeamua tena Mheshimiwa Samia ndiye awe mgombea mwenza katika kipindi cha miaka 5.
Anakwenda kuwa rais wa sita baada ya Julius Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na John Pombe Joseph Magufuli, ambapo anakwenda kushika nafasi hiyo ya juu kabisa ya kuitawala na kuongoza baada ya kukidhi matakwa ya katiba ya Tanzania. Huyo ndiye Samia Suluhu Hassan mwenye tabia ya ukimya, kutaka kufanya kazi kama karani, na sasa anajiandaa kuapishwa kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeandaliwa na Salim Alute, msimulizi wako ni Saumu Ali Juma.